Hatimaye baadhi ya wakulima wa korosho wameanza kulipwa hii leo baada ya kukamilika kwa zoezi la uhakiki, ambapo jumla ya wakulima wa vyama vya msingi 35 wameingiziwa malipo yao katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Pamoja na kuanza kwa kufanya malipo hayo, serikali imetaifisha takriban magunia 150 ya korosho ghafi zilizokamatwa zikiingizwa nchini kinyemela kutoka nchi jirani ya Msumbiji. Ahmed Abdalla anaeleza zaidi.
Taarifa ya wakulima wa korosho kuanza kulipwa fedha zao imetolewa mkoani Mtwara na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga, ambaye amepiga kambi mkoani humo kufuatilia zoezi la uhakiki na malipo ya wakulima.
Na mpaka sasa hivi nafikiri benki wanafanya hiyo kazi kuingiza kwenye akaunti za wanachama, lakini pengine mpaka hadi kesho asubuhi tutaweza kujua ni wananchi wangapi au wakulima wangapi watakuwa tayari wameshaingiziwa fedha zao kuanzia hii leo. Kwa hilo ndio jambo ambalo tumelifanya ambalo ni kubwa na ambalo linaendelea. Bado uhakiki unaendelea, tuna makundi kadhaa ambayo yapo yanaendelea kuhakiki vyama vingine, kwa sababu zoezi hili ni endelevu na tunataka kwamba tumejiwekea malengo kwamba mpaka kufikia Ijumaa ya wiki ijayo basi mikoa hii ya kusini tuwe tumeshamaliza vyama vyote na wananchi wote ambao tayari korosho tumeshaikusanya basi tuwe tumeshawalipa hizo fedha zao.
Wakati serikali ikiwa katika mchakato wa kuwalipa wakulima, wapo baadhi yao wanaoingiza korosho kinyemela nchini kutoka Msumbiji na mpaka sasa wamekamata magunia 150. Hapa anatoa onyo kali kwa wahusika.
Zote tutakazozikamata, cha kwanza ni kuzitaifisha, kwa sababu zimeingizwa nchini kisivyo kihalali, na kuna utaratibu kabisa na makubaliano ya kimataifa ya nchi mbalimbali kwamba ni utaratibu gani utumike unapotaka kuingiza au kuexport bidhaa zinazotokana na mazao ya kilimo. Kuna utaratibu upo, hawakufuata taratibu. Kwa hiyo zile tutataifisha zote, na zile ambazo zitajitokeza tena tutataifisha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini ya pili, tutawachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika katika kuhakikisha kwamba wamekamatwa na hizo korosho ambazo ni kinyume na utaratibu.
Jijini Dar es Salaam, chama cha wananchi CUF kimeunga mkono uamuzi wa serikali kununua korosho ghafi za wakulima, lakini kinasema umefika wakati sasa kwa serikali kuangalia namna ya kuanzisha viwanda vya ubanguaji wa zao hilo.
Ipo haja ya serikali kukiendeleza chuo cha kilimo na liendele ili kiweze kufanya utafiti wa kutosha, isiwe tu korosho, tuone pia namna gani mfumo mzima wa tunda la korosho, bibo korosho na linasaidia katika kupatia pato la taifa kwa kujenga viwanda ambavyo wakulima watanufaika kupitia zao la korosho.
Malipo yanayofanywa kwa wakulima ni ya shilingi 3,300 kwa kilo moja ya korosho ghafi kama ilivyoelekezwa na Rais Dr. John Magufuli, ambaye alisema ni dhamira ya serikali kuona wakulima wananufaika na kilimo hicho.